KG, huyu Mwarabu ananikula mbele nyuma.
Had enough of this life.
I will repeat. KG, huyu Mwarabu ananikula mbele na nyuma. Nitaweka hii message hapa ili kila mtu aone, asione kambe kama anasoma maneno yangu. Haya ni maneno ambayo nimetumiwa na mwanadada na ninajua huyu ni Mkenya. So I will repeat once more. KG, huyu Mwarabu ananikula mbele na nyuma, na mimi sikatai juu ananipea hela nzuri na amenisaidia sana, but sahii niko na ball yake, amedai nisitoe hiyo ball, nikemboi kwa kampuni ambayo anafanya kazi, atanishughulikia kila kitu. I'm really worried na hii ni second month pregnant. Please advise accordingly. Hey, Subhanallah.
They hurt you.
Sijui niseme, sijui yani.
They hurt you all over again.
I guess you guys have heard this sound. I don't want to repeat once more, lakini nieleze niseme ya kwamba huyu msichana amekuja kwa Messenger na kutuma ujumbe unaofuata baada ya kwamba nimempa namba yangu ya WhatsApp. Kitu cha kwanza ambacho ni message bila hata salamu. Bila salamu tumesalimiana kwa Messenger, nilipompa namba ya WhatsApp akakuja direct na akaniambia direct tu, KG, huyu Mwarabu sijui ni Mwarabu yupi, lakini amesema tu direct, KG, huyu Mwarabu ananifanyia vibaya ama anafanya analala na mimi anafanya na mimi mapenzi, ananilala sehemu zangu za mbele na sehemu zangu za nyuma.
Enough of this
Na akaendelea vile vile akasema kwamba juu ananipea hela ya, na hakatai mwenyewe, kumaanisha halazimishwi kufanya vile. Pia ile kumkubalia yule Mwarabu alale na yeye sehemu za mbele na alale naye sehemu za nyuma si kulazimishwa kwake, yuapenda mwenyewe na hakatai kulingana naye mwenyewe, yafurahia kwa sababu yasema sikatai juu ananipea hela na hizi hela zinanisaidia sana. Yani hakatai kwa sababu anapewa pesa na hizo pesa zinamsaidia sana. Na vile vile akaendelea akasema sahihi niko na boli yake sahihi ameshikwa na amepatwa na ujauzito, kumaanisha amelala naye upande wa mbele sana akampa ujauzito. Okay, na akaendelea na akasema amedai nisitoe, amedai huyo Mwarabu amemwambia hiyo ball asitoe, akemboi kutoka kwenye kampuni ambayo anafanya kazi. Meaning huyu mwanadada wetu anafanya kazi nchi ya Uarabuni na hajaniambia kama anafanya kazi kwenye kampuni gani na hajasema ni nchi gani ambayo anafanya. I don't know whether it's Saudi, I don't know whether it's Turkey, I don't know whether it's Qatar. I don't want to speculate wrong information na hajasema. After kuwa nimemuuliza kutoka jana hajajibu, na nikasema I have to make this one clear to the audience pia as well, ya kwamba sahihi yeye anafanya kazi kwa kampuni, sio si kwamba ati alikuwa analala na Mwarabu ili apate pesa kwa sababu alikuwa hana kazi, ama alikuwa anafanya kazi ndani ya nyumba anadhulumiwa, ama alikuwa halipwi. No, alikuwa yuko kwenye kampuni anafanya kazi analipwa, lakini mshahara wake akauona ni kidogo, ni afadhali awe analala Mwarabu amwachie mbele na nyuma amtumie ili apewe pesa ziada. Sijui mwenyewe hizo pesa ziada ambayo akasema zamsaidia, sijui kwa zamsaidia na nini, ambao huo mshahara wake ulikuwa hauna uwezo wa kumsaidia. Akaongezea akasema kwamba ameniahidi kunishughulikia kila kitu. Yani ameambiwa akemboi kutoka kwenye ile kampuni yake atoke, labda ni kukodishwa nyumba kando, I don't know. Na akasema kwamba huyu Mwarabu atamshughulikia kila kitu and yuko worried, yani ameshtuka sana, ako na wasiwasi mkubwa sana, na hii ni second month pregnant, please advise accordingly, ya kwamba huno ni mwezi wake wa pili kuwa na ujauzito, yani ndio mwezi wa pili huu ujauzito, na anaomba ushauri. KG mshauri huyu. Sasa acha nimwambie yule spirit wa KG amshauri mwanadada ambaye subhanallah, mimi sisemi kwa ubaya, kwa sababu tunasema ajali ni ajali, na endapo maji yatamwagika hayazoleki. Maji yakimwagika hayazoleki, Waswahili wanasema hivyo, na vile vile wazee wakasema mtoto akinyelea paja halikatwi, linasafishwa na lirekebishwe. Lakini mpaka kama huyu amefisha wakati asafiri aende nje ama asafiri nje ya Uarabuni, kwa sababu hajatuambia amiko nchi gani, lakini kwa sababu amesema huyu Mwarabu ananikula mbele nyuma, mimi niko kwenye nchi ya Uarabuni. Sasa kama yeye amesafiri kutoka kwao nchi, hajasema anatoka nchi gani, lakini automatically I'm 99.9% ya kwamba ametoka Kenya. Na kama ameamua kutoka Kenya kusafiri mpaka nchi ya Uarabuni kwenda tafuta maokoto, na akaamua atafute zaidi ya maokoto mpaka akapata ujauzito, kiukweli huyu si mtoto mdogo, Na huyu si mtu ambaye kiukweli hata nafikiri anafaa kupewa ushauri wote kwa sahihi, kwa sababu alijua kile kitu ambacho yakitafuta. Na tumwambie tu alhamdulillah, ni hiyo mimba peke yake. Japo pia hatuwezi tukasema alhamdulillah kwa sababu sio mme wake halisi. Laiti ingekuwa huyu Mwarabu amemuoa ni mme wake halisi, tungesema pia bora, lakini kwa sababu walikuwa wanafanya zinaa na hiyo zinaa ikatokea mpaka wakapata ujauzito. Mwenyezi Mungu atusamehe sisi ambao tunafanya kitendo kama hicho, na Mwenyezi Mungu atuongoze ili tuweze kuepuka vitendo kama hivyo, na Mwenyezi Mungu atuongoze ili endapo tutaamua kuingia kwenye mapenzi, basi tuingie kwenye mapenzi tukihakikisha ya kwamba wale ambao tunaingiliana nao wawe ni wake zetu ama wawe ni waume zenu ambao mmehalalishwa kulingana na sheria ya Mwenyezi Mungu ambayo alituwekea. Sote tuseme amin. So ladies and gentlemen, huyu mwanadada wetu anataka ushauri, na ushauri wake ambao anauomba kulingana vile ambavyo nimemwelewa ni ule wa kwamba yeye kulingana naye mwenyewe ni kama anataka arudi zake nyumbani, either aambie kampuni yake impe vacation ende nyumbani akapumzike, ili enda kazae, ama hiyo ndio hiyo ampata njia kutoroka, ama ili a resign pale kwenye kampuni ili ende zake nyumbani. Na kama ninavyojua mimi, kama ako Qatar, kulingana na sheria za Qatar, endapo uta resign kama mtu unafanya kazi kwenye kampuni na umemaliza more than 5 years, basi itabidi upate u resign. Ala, ukishatuma barua ya resignation, watakupa 2 months grace period, of which itabidi uketi miezi 2 ndio kama kwenda nyumbani wakuachilie. So kama huyu mwanadada wetu ametuambia kwamba hino mimba iko na miezi 2 sahihi, kama yuko Qatar inamaanisha kwamba atarudi nyumbani akipeana what we call resignation paper, atarudi nyumbani akiwa ako na miezi 4, ama ile mimba iko na miezi 4. Kama ana kitumbo cha kufura tayari kitakuwa kimeonekana. That is one. Second, kama yuko kwenye nchi nyingine na anataka kuresign, itabidi aache kazi, itabidi akose yale maokoto, na hajui kama endapo huyu Mwarabu atajua ya kwamba ameresign na anataka kukimbia ende zake nyumbani, kumaanisha Mwarabu atajua kiumbe chake kinaenda zaliwa Kenya. Hatujui huyu Mwarabu atachukua action gani, na endapo atakemboi vile vile pia akae kule nje ambako huyu Mwarabu amemwahidi ya kwamba atamshughulikia kila kitu, hatujui kama huyu Mwarabu ataplan programs gani ama atamplania nini, kwa sababu pia Mwarabu naye pia jua wazi kabisa serikali ikijua ya kwamba yeye anazalisha ama yeye amepata mtoto kutoka kwa mtu ama msichana ambaye ni Mwafrika ambaye hawajaoana, huwezi jua atachukuliwa hatua gani na huwezi jua atachukuliwa sheria gani. Sasa it's 50-50. Na huwezi jua Mwarabu anaweza fikiria huyu anaweza zaa mtoto alafu akanigeuka akaanza kuniripoti kwa authority na kusema mimi nimemzalisha na simshughulikii, ama mimi nimemzalisha nje ya ndoa, na kiukweli anaweza chukuliwa hatua akaibisha familia yake, ama hata mwenyewe akauliwa, subhanallah, hatujui, ama akafanywa kitendo ambacho kitamdhalilisha. So hatuwezi tukawa na ile 50%. Dada yangu, you never know that huyu Mwarabu anaweza kakukodishia nyumba kando, na akawa lazima akikodishia nyumba atataka kujua ile nyumba ambayo unaishi. You never know, anaweza hata kutumia watu wakaja wakakunyonga pale ili afute evidence ama ili ahakikishe kwamba hino story haienei mara 20, ahakikishe wewe umekufa, lakini yeye yuko vizuri na familia yake haijakuwa dented. Na maybe huyu Mwarabu ako na mke wake na labda mke wake ndio anamsupport. Kuna wale Waarabu ambao wake zao wako kwenye, ama wametoka kwenye familia ambayo ina pesa kumliko huyu Mwarabu ambaye ni wa kiume, a possibility. Sasa huyu Mwarabu wa kiume hawezi taka wewe umchafulie jina kwa mke wake ama familia yake, ama hawezi taka wewe ukuwe chanzo cha yeye kuachana na mke wake pamoja na familia yake na watoto wake. So kama huyu Mwarabu ako na mke ama ako na family tayari, hawezi taka wewe umharibie jina, na kwa sababu amekwambia ukemboi, labda unajua ukiwa kwenye kampuni alafu kitu kibaya kikufanyikie ukiwa uko kazini ndani ya kampuni, kampuni itachukua hatua ama kampuni itachukua sheria ama kampuni itafuatilia kesi yako mpaka ihakikishe kitu gani ambacho wewe kimekutokea. Lakini once umekemboi uko nje, kampuni itaipeleka notification kwa serikali ya kwamba huyu hayuko na sisi ama huyu hayuko mikononi mwetu. So whatever is going to happen outside there, ujue itakuwa ni wewe na Mungu wako, wewe na wazazi wako, wewe na agent wako aliyekupeleka kule, wewe na roho yako peke yako, wewe na marafiki zako ambao wamekuadvise uende kule nje. So mimi kama KG, kwa sababu umekuja niuliza ushauri na najua wana KG Chipande hapa pia kwenye channel watashuka kudondoka na comment zao pale chini vile vile wakushauri, lakini mimi nitakwambia kwamba Don't kemboi, usiwahi toroka, kwa sababu huwezi jua amekuplania nini, because once ukitoroka ujue yeye ndo atakuwa anakumiliki, yeye ndo atakuwa kambe kama ndo kijimungu chako, yeye ndo atakuwa akikwambia shut up, you have to shut up. Akikwambia hii, yani una say au una say, utakuwa hauishi na sheria, kwa sababu utakuwa hauna vibali vya kuishi kwenye ile nchi automatically. Na endapo itakuja litakuwa baya litakufikia, ndo uanze kutafuta msaada kwa authority. Swali la kwanza utaulizwa ni mwaka gani ama ni mwezi gani ama ni siku gani uliotoroka, na baada ya kwamba umetoroka, kitu gani kilikufanya utoroke uje ufichwe bila kuja kuturipotia sisi? Na endapo je utapata uchungu wa kuzaa, yule Mwarabu ni mwanaume, atakuzalisha vipi? Atakuchukua, atakupeleka hospitali. Ushajiuliza akikupeleka hospitali, kule hospitali ukienda utishwa ID, ile ID utakayoitoa ama ile time ID utakayoitoa kama imekuwa expired, what's going to happen? Je, wa ile hospitali ikipeleka report kwa sponsor wako, kwa sababu sponsor wako ni yule mwenye amekupeleka kwenye ile nchi, what's going to happen to you? So mimi kitu ambacho naweza kuadvise, nafikiri unaweza kuambia kampuni yako unataka kuresign. That's the easiest way, ama unakuambia kampuni yako ya kwamba you need an emergency vacation, ili uende zako nyumbani, kama ukaamua kujifungua ujifungue salama salmini, kwa sababu yamefanyika tayari, ni maji yamemwagika, na mimi siwezi nikakuadvise ukunywe dawa zozote ili kutoa hiyo mimba. I don't want to advise in that way, kwa sababu unaweza ukatoa hiyo mimba kikakutokea kibaya, kwa sababu kutoa mimba kuna mazuri na kuna mabaya. Huenda ukatoa na maskini ikawa kumbe yeye ndo mtoto mmoja pekee yake ambaye Mwenyezi Mungu amekuajalia, ukatafuta mtoto maishani mwako mote, yani in your life ukatafuta mtoto ukakosa, ukaanza kujuta ya kwamba afadhali yule mtoto ambaye nilipata na Mwarabu nisingemuua. That is one. Second, unaweza ukamtoa huyo mtoto ambaye unasema nataka kumtoa sahihi, na ile process ya kumtoa kikakukujia kibaya mpaka kikakuathirisha wewe ukapoteza maisha yako. That is second. Third, unaweza amua kutoa yule mtoto, Mwarabu naye pia aje juu ya kwamba labda yeye alikuwa na intention nzuri na wewe na yule mtoto, alafu apate umetoa mtoto wakati amekwambia usitoe mtoto, huwezi jua what's going to happen next. So what I can advise you, don't abort. Wewe enda zako tu nyumbani. Two options, emergency vacation ama uitishe resignation, ambapo labda resignation kama uko Qatar utakuwa miezi 2 uende zako, kama umemaliza 5 years. Kama yuko less than 5 years unaweza hata 2 weeks, 3 weeks ukaenda zako nyumbani salama salmini. Kama ni emergency vacation utaenda immediately, maybe after 2 to 3 days, labda utaambiwa ujilipie tikiti, utajilipia tikiti ama utamwomba huyo Mwarabu vile ambavyo akikupa pesa ambavyo unasema, mwambie akupe hiyo pesa uende zako nyumbani. Lakini pia vile vile dada yangu, kama ulivyokuwa umesema mara ya kwanza kwenye statement yako ya kwamba huyu Mwarabu alikuwa anakuingilia mbele na nyuma, mimi nitakuadvise ukifika zako nyumbani kule ambako umetoka, tafadhali pitia daktari, kwa sababu kama wewe ulikuwa umezoea kufanya kitendo kichafu cha kilaanisi, itabidi uende ukaangaliwe na madaktari mapema, kwa sababu wakati unajifungua huyu mtoto ama wakati umefika wakati wa kwamba you need to give birth, na kwa sababu wewe tundu zako zote mbili zilikuwa ziko wazi, utapata shida, utapata shida. Mimi si mzazi na mimi sio daktari na mimi sijashuhudia mtu kuzaa, lakini mimi nimeshuhudia story ambazo nimeambiwa ya kwamba wazazi wengi wanapitia hospitali mpaka wengine wanafika wakati inabidi sehemu zao zingine zinazibwa ili zisitoe upepo wakati wanaambiwa wasukume mtoto kutoka kwenye kizazi. Kwa sababu gani? Tundu zote umeziachilia zitumike vibaya, haukuzitumia vile ambavyo inastahili uzitumie. So kuna madhara mengi, na madhara mengine nao pia vile vile maradhi, huwezi jua umepata na weza pata mtoto ukasema shida yako. That's why watu wengi sana sahii Waafrika wengi, nitasema samahani kutumia ile neno, mimi mwenyewe ni Mwafrika pia, ningesema Wakenya, watu wengine angekuja ile asema wewe Mtanzania usituingilie. Sawa, acha niseme Waafrika wengi sahii, Waafrika wengi sahii tuko na kasumba ya kwamba wasichana especially hawaogopi tena ukimwi, hawaogopi tena maradhi ambayo yanatokana kwenye ngono, wanaogopa uzazi, wanaogopa ujauzito. Unapata mtu anakwambia vaa kondom ili usinipe ukimwi au ili usinipe mtoto, kwa sababu niko kwenye siku zangu mbaya ama niko kwenye siku zangu za hatari za kupata mtoto. Lakini hawezi kakwambia kwamba vaa mpira kwa sababu gani? Tuko kwenye siku ama tuko hatujuani, hatujui endapo wewe unaweza ukanipa ujauzito au uende ukanipa ujauzito ama ukanipa maradhi, hatujapima, hatujuani afya zetu. Kwa hivyo vaa mpira ili tusipate ama tusikue kwenye riski ya kuambukizana maradhi. Watu wengi sasa wanafikiria tu Vaa mpira ili usinipe ugonjwa, ama niingie, lakini make sure ya kwamba unatoa ule mkojo wako, ama nitasemaje, ashakum si matusi, acha tuseme tutumie manii yako unayatolea nje, hauyatilii ndani ya mwili wangu, nisije nikapata ujauzito wakati mimi niko hapa kwa ajili ya kutafutia watoto wangu, ama kwa ajili mimi niko hapa kwa ajili ya kujitafutia maisha yangu. Watu wengi sahii wanaanza kuangalia ujauzito more than maradhi ambayo tunaweza tukapatana nayo. So kiukweli, my sister, you're in a big problem, you're in a big caution take from us. Hii niko sure ukija ukisoma hizi comment hapa chini, because many people watashuka na comments hapa chini, you will learn from these comments na umake sure ya kwamba umetake responsibility haraka sana. Either utafata ushauri wangu ama utafata ushauri wa hawa hapa chini ambao wamekupa mawazo yao pia, ili uweze kujiepusha kutokana na hichi kitu ambacho kimekupata. It is what it is, guys. This is KG CHIPANDE. Please make sure to subscribe, like and share this video.